Mtazamaji, ifuatayo ni taarifa ya ujenzi wa barabara ya Rudewa Kilosa yenye urefu wa kilomita 24 pamoja na daraja. Mradi wa ujenzi wa barabara ya Rudewa Kilosa ni moja ya miradi muhimu ya miundombinu inayotekelezwa nchini Tanzania. Lengo kuu la mradi huu ni kuboresha miundombinu ya usafiri na kuongeza urahisi wa kufikia huduma muhimu kwa wananchi wa eneo hilo. Yafuatayo ni maoni ya baadhi ya watumiaji wa barabara hii.
Mimi ni mkazi wa Kilosa Town, ni mtumiaji wa barabara hii hapa. Kipindi cha nyuma mvua ilikuwa ikinyesha hapa hatupiti, na mpaka tupite ni baada ya masaa 6-7 mpaka maji yapungue. Wanafunzi walikuwa hawaendi shule, wanatoka nyuma nyumbani kwao, wakifika hapa inabidi warudi. Ila baada ya mama kusikia kilio cha wanyonge na kuliona hili, akatenga bajeti, akatuma hela, kila kitu sasa hivi kama unavyoona watu wanapita kama unavyoona hivi, hamna shida. Zamani kulikuwa tunapita chini kule.
Mimi naitwa Priska Liwaya, mkazi wa kitongoji cha Kasiki, kata ya Kasiki. Nampongeza Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa kutekelezea daraja ambao sasa hivi hatuna changamoto yoyote. Tunaenda kwa usalama, tunarudi kwa usalama. Kabla hapo tupata changamoto sana, nyumba zetu zimebomoka, watu wengine wapoteza maisha kutokana na ubovu wa daraja. Lakini tunamshukuru sana, tunaomba Mwenyezi Mungu amjalie basi aendelee na kazi zake kama kawaida.
Kwa kweli tunashukuru sana kwa kutuwekea daraja Mama Samia Suluhu, tunamshukuru sana. Ametukomboa kwanza, sasa hivi hatupati kero tena ya kuhusu maji. Maji Kilosa ilikuwa inasumbua sana, yanabomoa majumba, yanaangusha miundombinu ya makazi za watu. Shukrani sana mama, kwa kweli katufanyia vizuri sana na aendelee sana kwa wajibu huu. Tunamshukuru. Asante sana.
Gharama za ujenzi wa mradi huu ni shilingi bilioni 32.9. Gharama hizi zikijumuisha ujenzi wenyewe, usimamizi na vifaa vinavyohitajika katika utekelezaji wa mradi.
Kwa kweli ni shukuru sana serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, sababu ndio imewezesha, imetoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa hili daraja kiasi kwamba kwa kweli tunafurahia sana wananchi wa Kilosa mjini.
Hii ni sehemu kubwa ya uwekezaji katika miundombinu inayofanywa na serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan nchini Tanzania kwa nia ya kuimarisha uchumi wa nchi. Kukamilika kwa barabara hii ni hatua muhimu iliyofikiwa katika mradi huu.
Litakuwa na manufaa makubwa sana kwa kweli, limeifungua Kilosa. Kilosa ni eneo ambalo lina ukanda wa mafuriko na maji mengi, lina bahati ya mvua nyingi. Kwa hiyo wakati wa mvua ilikuwa ni kikwazo kikubwa, lakini kwa sasa iwe mvua hata maji mengi kiasi gani, daraja hili tunapita bila shida na shughuli za kiuchumi kwa wananchi wa Kilosa zinaendelea kama kawaida.
Kupitia daraja hili linatusaidia, changamoto hizo zimeisha, tunapita kwa wakati, hakuna msongamano wa kitu chochote. Na pia tunashukuru kwa hizi taa zilizofungwa kuepusha ajali, kwa sababu hapo nyuma kulikuwa kuna changamoto kidogo ya giza na nini, lakini sasa hivi tunapata mwanga, tunapita bila wasiwasi wowote.
Mradi huu unatarajiwa kuboresha sana maisha ya wakazi wa eneo hili kwa kuimarisha usafiri na kuongeza huduma muhimu karibu na wananchi.
Mitano tena mama.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.